Yangepita katikati ya
Bakwenda mbali na pesa
Kama
angekuwa mimi ndo service yangu wakia kule na prete.
Mbona hakuna mwingine service hapo? Sasa tutasindikiza ngapi?
Harusi ni ngapi mbona? Kadogo acha tu.
Jero unaona ule mzee?
Acha comment, sauti itaingia huko bro.
Umeenda pole ni nani?
Mwenda pole.
Bazee bako na
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana awe nanyi. Wapendwa, habari za asubuhi. Leo ni Jumapili ya Pasaka. Leo Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka kutoka kwa wafu. Ameshinda na amekuwa mshindi juu ya dhambi na kifo. Tufurahie leo kwa ushindi huu mkuu. Tunaomba kwamba Mungu atupe neema ya kushinda majaribu yetu na kuwa huru kutoka kwa dhambi. Katika misa hii tunaomba kwa ajili yetu sote tuliokusanyika katika misa hii leo, ili tupate neema na mafanikio. Tunawaombea hasa wale wanafanya harusi ya leo, ili sakramenti ambayo wanatafuta iwe baraka kwao na amani kwa familia zao. Tunaombea pia wafadhili wetu ili Mungu awape hitaji la moyo yao. Katika misa hii tunaombea kwa ajili ya marehemu Kigango cha Familia Takatifu kinaomba misa kwa ajili ya roho ya marehemu Padre Cyril Selemani Tambwe. Mama Riziki Sitabilo anaomba misa kwa ajili ya roho za marehemu.
Alimasi Balibanga, Simon Sitabilo.
Tuombe. Ee Mungu, umetufungulia leo mlango wa milele kwa njia ya mwanao wa pekee aliyeshinda mauti. Tunakuomba utujalie sisi tunaoadhimisha kufufuka kwake Bwana wetu, tufufuke katika nuru yako kwa kufanywa wapya na Roho wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Kristo aliyeishi kati ya Wayahudi na akauawa nao ndiye aliyefufuka. Huyu Kristo aliyefufuka atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Amwaminie ataokoka. Ni somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 34 tena aya ya 37 hadi aya ya 43.
Petro akafumbua kinywa chake akasema, jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohane, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika na kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa Wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndiyo sisi tuliyekula na kunywa naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa wahai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
Ndugu, turegeze nyoyo zetu kama tutaki kupotea, tufungue masikio, tufungue masikio. Heri neno. Neno la Bwana.
Somo la pili. Katika ubatizo tulikufa na kufufuka na Kristu, tukaahidi kumfuata daima katika maisha ya taabu na raha. Yatupasa kuishi kadiri ya ahadi hiyo, tukiacha mabaya na kutenda mema. Ni somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya kwanza hadi aya ya 4.
Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana alikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Litakapopenya moyo wako, usilivuruge kwa kiburi, nyenyekea ulifuate, nyenyekea ulifuate. Heri. Neno Neno la Bwana. Somo la Injili. Ni ukweli mkuu wa imani yetu kwamba Kristu amefufuka, ingawa hatuna aliyemwona wakati alipofufuka. Ushahidi ni wazi: kaburi tupu, vitambaa alivyolalia, na baadaye akajionyesha kwa wafuasi wake. Ufufuko wake ni utimilifu wa ukombozi wetu. Tusimame wote kwa mashangilio.
Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali gizo bado. Akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule wanafunzi wengine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikumweka. Basi Petro akatoka na yule wanafunzi wengine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule wanafunzi wengine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza wa kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso ilivyokuwako kichwani pake, haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule wanafunzi wengine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Neno la Bwana. Sawa. Leo ni siku ya furaha. Je, mna furaha? Sawa. Naendelea kujifunza. Leo ni Jumapili ya Pasaka. Katika asubuhi hii ya Pasaka tumekusanyika kwa furaha kuu kusherehekea tukio tukufu la ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo, tukitangaza kwa furaha kuu kwamba Bwana amefufuka, yuko hai. Huu ni mwendo wa matumaini na urejesho kwa wanadamu wote. Sasa nataka kumuuliza swali kwa wanandoa. Kwa nini? Je, ulipokutana na mtu ambaye sasa unafungwa naye ndoa leo? Naelewa? Ha.
Kwa sababu nimempenda mimi.
Penda kwa sababu tuzae watoto, tuwe na familia. Tuwe na familia.
Nimempenda kwa moyo mmoja. Nimempenda kwa moyo mmoja. Ni mtu aliyenifurahisha maishani mwangu.
Nafunga ndoa Mume wangu au wa maisha yangu.
Nilimpenda mke wangu sababu ni andiko, mwanaume hawezi kuishi pekee. Mungu aliandika hivyo, akampa mtu mwingine kama msaidizi. Kwa hivi mimi nimeenea kadri kisi Mungu alivyoniandalia.
Na mimi nilijisikia vizuri kufunga ndoa kwa juu niishi na mume wangu.
Mimi nishafunga ndoa muda mrefu, ila nilifunga ndoa kwa sababu nampenda mke wangu ili tuishi naye, tuzae watoto na tuwalee kwa malezi bora katika ibada yetu katika kanisa letu Katolika takatifu. Amen.
Mimi nilifunga ndoa na ni hatua ya kumwonyesha kwamba nampenda na tutaishi naye milele.
Asanteni kwa kujibu hiyo. Uliona nini kwake ambacho kulikufanya uingie kwenye uhusiano na usasa ndoa? Je, ni kwa sababu yeye ni mrembo sana au anavutia? Je, ni kwa sababu yeye ni mzuri sana na tajiri? Je, ni kwa sababu ana sifa nzuri za mwili? Matumaini. Natumaini wakati sifa hizo zote ulizoona kwake zimekwisha, ni yote unatendea kuishi pamoja kama mwili moja katika Kristo. Ndoa ni nini? Ndoa ni muunganiko wa wanaume na wanamke, na wawili kati yao wanakuwa kitu kimoja, sio wawili. Sio muungano wa wanaume na wanaume au muungano wa wanamke na wanamke. Hapana, ni muungano wa wanaume na wanamke kuja pamoja na kuwa kitu kimoja. Kanisa Katoliki haliruhusu mitaa, yaani mtu mmoja kuwa watu wawili. Hapana, sio upango wa Mungu wa ndoa. Mungu alipanga kwamba watu wawili watakuwa marafiki, yaani watakuwa wakisaidiana kuishi pamoja kwa furaha. Hakuna ndoa kamilifu popote, kwa sababu kila familia na tofauti zao binafsi. Kile ambacho ni wawili mmeamua kwamba maisha ya ndoa yenu yatakuwa ndivyo yatakavyokuwa. Iwapo ni wawili mmeamua kuifanya kuzimu kwa kila mmoja wenu, itakuwa hivyo. Ikiwa nyote wawili mmeamua kuifanya mbinguni familia yenye amani na nyumba nzuri, ndivyo itakavyokuwa. Katika Injili ya leo, Maria Magdalena alipata ufufuo wa Yesu kwa sababu ya ujumbe wa malaika kwamba Yesu amefufuka kutoka kwa wafu, hayupo hapa. Baada ya kunywa na Maria Magdalena, Petro na Yohana walikimbilia kaburi la Bwana ili kuona kama mwili ulikuwa umeibiwa na mtu fulani, dhana ambayo litakaliwa na kile walichokiona humu. Waliosoma tena tukio hilo kwa njia mpya. Nasikia kelele kule.
Waliosoma tena tukio hilo kwa njia mpya, kwa azingatia maandiko, imani na upendo wa Maria Magdalena ni wa ajabu sana. Maria Magdalena ni kabisa ya moyo wetu. Tutaheshimu na hatutataka kumuumiza mtu huyo. Mtazamo wetu kwa maisha unapaswa kumwonyesha Mungu kwamba tunapenda na kumfanya kuwa Mungu wetu wa pekee, au kwamba tunapendezwa na miungu mingine. Tunaonyesha Mungu kwamba tunapenda kwa kushika amri zake na kwa kuheshimu utakatifu wa hekalu ambao sisi ni watu wakilisha. Hatupaswi kuruhusu ujuzi wetu na nyumba ya Mungu kuzaa dharau. Badala yake, ni lazima tujaribu kuonyesha Mungu heshima kwa kufanya yale ambayo yatapendeza na kulitukuza jina lake. Hebu tujifunze kujitenga kati ya mambo ya kidunia na matakatifu, na siku zote tufanye bidii kujijenga wenyewe kwa namna ambayo heshima kwa Mungu na amri zake huja kwanza juu ya kila kitu kingine ambacho tunaweza kutamani katika maisha haya. Ujumbe wa Pasaka ni ujumbe wa matumaini, ujumbe wa urejesho na ushindi. Sote tumeitwa kushiriki katika tukio hili kuu la kushangilia ushindi wa dhambi na mauti. Kifungu cha Injili ya leo kinatualika kutafakari juu ya nguvu ya kubadilisha ya ufufuo na kuzingatia majaribu yetu kwa ushahidi wa ushindi wa Kristo juu ya kifo na jinsi inavyoathiri imani yetu. Hebu tuwe mashahidi wa kweli wa ufufuo kwa jinsi tunavyoishi maisha yetu na kuhusiana na watu. Nuru ya Kristo lazima iangaze katika maisha yetu na katika mahusiano yetu sisi kwa sisi. Ni lazima tuwaongoze watu kwa Mungu. Baraka za Pasaka ziwe nasi sote na kutupa urejesho na matumaini. Amani iwe kwenu. Zao katika upendo wako. Upende kufufua ndani yetu sote neema ya ubatizo. Tutasema tuombe. Maria Takatifu, mama wa Mungu, Takatifu Yosefu, Takatifu Yohane Mbatizaji, watakatifu Petro na Paulo, watakatifu wote wa Mungu. Sala ya ujaji na kupakwa mafuta kabla ya ubatizo. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, umetuma mwanao ulimwenguni apate kufukuza ndani yetu nguvu za shetani aliye pepo mwovu, apate pia kuwaondoa wanadamu gizani na kumwingiza katika ufalme wa ajabu wa nuru yake. Tunakuomba kwa unyenyekevu ili hawa watakaoondolewa dhambi ya asili wafanye hekalu la utukufu wako.
Naye Roho Mtakatifu apende kukaa ndani yao kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Iwakinge wokovu wa Kristo Mwokozi, tunawaitia alama yake kwa mafuta ya wokovu katika huyo Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala milele na milele. Nasema tunafaa kupata mafuta. Sawa. Tumebarikiwa maji kwa Jumapili. Kumkataa shetani na kuungama imani. Ndugu zangu, wazazi na wasimamizi, watu waliowaleta karibu wapata uzima mpya utokao katika mapendo ya Mungu kwa maji na Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo. Basi ninyi jitahidini kuwalea katika imani kusudi uzima ule wa Mungu usichafuke, bali uweze kukua ndani yao siku kwa siku. Basi iwapo kwa imani yenu mko tayari kupokea wajibu huo, mkikumbuka na ubatizo wenu ninyi mwenyewe, kataeni dhambi na kuungama imani katika Kristo. Hiyo ndiyo imani ya kanisa wanamobatizwa kukataa shetani. Mnamkata na kusema nakataa. Ndio kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ulishiriki wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Hiyo ndiyo imani yetu. Hiyo ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari kuungama katika Yesu Kristo Bwana wetu. Yohana Sadoki, je, unataka apate ubatizo katika imani ya kanisa? Yohana Sadoki, je, unataka apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Ninakubatiza Yohana kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Je, unataka Paul apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Nataka. Ninakubatiza Paul kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Je, mwataka Katerini apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Don't help her to answer. Let her answer herself. She's the one baptized. She's the one baptized, so she should answer for herself. Katerina, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Je, mwataka Salome apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Salome, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Je, mwataka Wenceslas apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Wenceslas, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Je, mwataka Afonso apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Afonso, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Je, mwataka Bertina apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Albertina, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Je, mwataka Paul apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Paul, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tajibu nataka. Veronica, je, mwataka apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Veronica, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Veronica, je, mwataka apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Ninakubatiza Veronica kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yakobo, je, mwataka apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Yakobo, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenyezi Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliwaokoa hawa katika dhambi, akawapa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu, anapakwa sasa mafuta mtakatifu ya Krisma, ili muunganike na mataifa lake, muendelee kuwa viungo vya Kristo, kuhani, nabii na ufalme, hadi mpate uzima wa milele mbinguni. Amina. Je, nataka apate ubatizo katika imani ya kanisa? Yohana Sadoki, je, unataka apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Ninakubatiza Yohana kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Je, unataka Paul apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Eh? Nataka. Ninakubatiza Paul kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Je, mwataka Catherine apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Don't help her to answer. Let her answer herself. She's the one baptized. She's the one baptized, so she should answer for herself. Catherine, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Je, mwataka Salome apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Salome, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Je, mwataka Wenceslas apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Wenceslas, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Je, mwataka Afonso apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Afonso, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Je, mwataka Albertina apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Albertina, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Je, mwataka Paul apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Paul, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Atajibu nataka. Veronica, je, mwataka apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Veronica, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Veronica, je, mwataka apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Ninakubatiza Veronica kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yakobo, je, mwataka apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Yakobo, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Au kama mafuta ya Krisma. Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliwaokoa hawa katika dhambi, akawapa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Napakwa sasa mafuta mtakatifu ya Krisma ili muunganike na mataifa lake, muendelee kuwa viungo vya Kristo, kuhani, nabii na ufalme, hadi mpate uzima wa milele mbinguni. Amina.
Yuko hapa. Kristo anabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha kuwaimarisha hao aliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndio.
Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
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 Ndio.
Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
Ndiyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, uko tayari? Je, uko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto takaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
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 Ndio.
Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
Ndiyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
Ndio.
Basi kwa kuwa mkusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Mimi Yohana Sadoke Salumu Ayamba nakupokea wewe Etochi Mlanga kuwa mke wangu. Tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu. Amina.
Mimi Etochi Mlanga nakupokea wewe Yohana Sadoke Salumu Ayamba kuwa mme wangu. Tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Isaya Mwenebatu Rafaeli nakupokea wewe Hamisi Msumi kuwa mke wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu. Amina.
Nakupokea wewe Isaya Bwenebatu Rafaeli kuwa mume wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Hamisi Msima Francisco nakupokea wewe Katerina Masieni kuwa mke wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu. Amina.
Pokea wewe Francisco Hamisi Msima kuwa mume wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Kuwa mke wangu. Tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Nakupokea wewe Wese Silase Kilonda Mwendapole kuwa mume wangu. Tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Mwibelecha Itamba nakupokea Veronike Zaina Omari kuwa mke wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Nakupokea wewe Mwibelecha Itamba kuwa mume wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Paulo Bernardo Rutashengwa nakupokea wewe Perpetua Nyamwelu kuwa mke wangu, tena ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu. Amina.
Mimi Perpetua Nyamwelu nakupokea wewe Polo Bushiri vya Mungu kuwa mume wangu. Tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda.
Tusikilizane tukaongole salama. Mimi Afonso Mtupara Fataki nakupokea wewe Albertina Kiza kuwa mke wangu. Tena naahidi nitakuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, kwa magonjwa na afya. Nitakupenda, nitakuheshimu siku zote za maisha.
Mimi Paulo Bushiri Tabu nakupokea wewe Veronica Ekeja kuwa mke wangu. Tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda, nitakuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Veronica Ekeja Tabu nakupokea wewe Paulo Bushiri Tabu kuwa mume wangu. Tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Yakobo Mwibelecha Onesmo na kupokea wewe Veronica Zaina Maua kuwa mke wangu. Tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu.